Toa mengi, toa mengi. Kuelekea kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambako unapigwa kunako uwanja wa Sheikh Amri Abeid Stadium Kaluta, Simba dhidi ya Coastal Union. Coastal Union ndio watakuwa wenyeji wa mchezo, ni mara baada ya uwanja wa Mkwakwani Tanga kuweza kufungiwa. Lakini mara baada ya kufika Arusha, Simba ambao mchezo unapigwa siku ya Jumamosi saa 10 za jioni, tumezungumza na mratibu Abbas Ali ambako anaeleza utaratibu mzima, ikiwa ni pamoja na timu kufika salama, lakini wachezaji ambao pia watakosekana na ambao wameweza kufika na timu kwa idadi yao kubwa na ambao wataungana na timu moja kwa moja, lakini timu pia itaondokea hapa Arusha kuelekea kwenye mchezo wa kimataifa dhidi ya Plateau United. Bas anaeleza utaratibu mzima.
Asante. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kufika salama jiji Arusha kama unavyotuona. Tumeanza safari kutoka Dar es Salaam saa 12 jioni, mwendo wa lisali moja. Tumeweza kufika salama na wachezaji wote ambao tumesafiri pamoja na technical bench tuko safi salama salimini. Kimsingi tumekuja wachezaji wote, tumemwacha mchezaji mmoja tu Dar es Salaam ambaye ni Lamfia, kidogo yana majeruhi, lakini pia tunakosa kwa siku ya leo na kesho tutamkosa Meddie Kagere na Luis Miquissone ambao wako na walipenda kutumikia timu zao za taifa, lakini watajiunga na sisi siku moja baada ya kesho, kwa maana siku ya Jumamosi watakuja hapa na tutakuwepo Arusha kwa ajili ya mchezo wetu wa dhidi ya Coastal Union ambao tutacheza siku ya tarehe 21 katika uwanja wa Sheikh Ahmad Kaluta hapo. Lakini baada ya hapo sisi tutaendelea kuwepo jijini hapa Arusha kabla ya tarehe 24 kuondoka kupitia katika uwanja wa Kilimanjaro Kia kuelekea Abuja jijini Nigeria kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Plateau.
Maanake kwa kauli hiyo ni kwamba maandalizi haya ama mchezo huu ni maandalizi pia kuelekea kwenye mchezo wa kimataifa. Mipango ikoje?
Kimsingi sisi mchezo wote tunaocheza ni maandalizi kwenye kuelekea mchezo wa kimataifa, kwa sababu toka msimu unaanza tulikuwa tunafahamu kwamba tunakuja kushiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo maandalizi yote tunayafanya kwa maana michezo yetu za kirafiki na michezo yetu za ligi ni kuelekea kwa mchezo huu, lakini huu ni mchezo mahususi kwa sababu kama unafahamu sisi ni mabingwa watetezi na tuna nia ya kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo ni lazima tuokote kila alama iliyoko mbele yetu ili mwisho wa siku tuhesabu tuwe mabingwa tena. Kwa hiyo ni maandalizi pia, lakini sio maandalizi ya klabu bingwa peke yake, na maandalizi ya kutetea ubingwa wetu kwa mara nyingine tena.
Mara baada ya timu kufika kesho ni siku moja kabla ya mchezo, labda kwa maandalizi, kwa maana mazoezi yatafanyika wapi na utaratibu ukoje?
Kimsingi ni kama kawaida ilivyo kwamba baada ya kufika saa hizi tutapofanya mapumziko, kesho jioni tutakwenda kama sheria zinavyosema, tutakuwa kwa sababu sisi ni wageni, tutakwenda katika mchezo husika, katika uwanja husika kuweza kufanya mazoezi kwa maana ya kufill pitch kabla ya mchezo. Kwa hiyo tutafanya mazoezi saa 10 katika uwanja wa mechi, kwa maana ya uwanja wa Sheikh Amri Abeid ya kesho saa 10.
Mara baada ya mechi kunasema kwamba mtakuwepo Arusha, labda kuna ratiba yoyote ambayo labda mnaifanya kwa maana ya kazi ya timu?
Hapana, tutakuwepo tu ni kwa sababu ya kuendelea kufanya maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya Plateau. Kwa baada ya mchezo wa kesho, kama unafahamu mpira ni mchezo wa makosa, tunaamini kuna makosa ambayo yatajitokeza, benchi la ufundi watayaona. Kwa hiyo katika hizo siku tatu ambazo tutakuwa hapa tutaendelea kufanya marekebisho kwa makosa tunayoona, ili tunapoenda kucheza katika mchezo wa Plateau makosa yao yampungua, kwa sababu kuyamaliza makosa kabisa katika mchezo wa soka hilo haliwezi kutokea, lakini kwa kiasi kikubwa akipungua mafanikio yanaweza kupatikana. Kwa hiyo tunaamini kesho kutoka kwa makosa tumepatikana, tutarekebisha katika siku tatu. Baada ya hapo tutasafiri kuelekea katika mchezo wetu huu ambao utafanyika tarehe 29 pale Jos katika uwanja wa Jos International Stadium.
Labda rudi nyuma kidogo kwa kubadilishwa kwa uwanja, kwa maana ya location ambayo mtakuwa mcheze Mkwakwani na sasa mko Arusha, inaweza ikaathiri chochote ama nyewe kwenu imekuwa na faida gani?
Unajua Simba ni timu ya mpira na imeajiri watu kutokana na section zake. Kwa hiyo sisi kama technical bench kazi yetu ni kuandaa timu kucheza. Wako wenye mamlaka ya viwanja, wao ndo wanakwenda kukagua viwanja na anasema hapa panafaa, hapa pafai. Sisi ni kama wanajeshi, tukiambiwa kwenda vitani, kwenda vitani. Kwa hiyo wamebadilisha uwanja Mkwakwani, wamekuja kwenye uwanja huu, tunaamini wamefuata vigezo ambavyo vinawaongoza wao. Sisi uwanja wote tunacheza. Kwa hiyo tumekuja hapa tunaamini kwamba kubadilishwa uwanja hakutabadilisha chochote kati ya kile ambacho tumekipanga. Tuna train kucheza katika viwanja vyote na tuna train kupata matokeo katika kila mchezo ambao tunacheza. Haijalishi tunaenda kuchezea wapi. Hatutrain kuchezea kwenye maji tu au baharini, lakini kwenye viwanja vya kawaida hivi sisi tuna train kupata matokeo. Kwa hiyo tunaamini kwetu sio changamoto kubadilisha uwanja kuja Arusha au kwenda Mwanza.
Siku si nyingi tumeshuhudia jezi mpya za Simba ambazo wenyewe kwa taarifa yao rasmi ni kwamba ni jezi ambazo watachezea michuano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika Basi Ali anatolea ufafanuzi kuhusiana na jezi hizo, lakini pia mwendelezo, na anaweza pia akabadilisha kama mambo yakakaa vizuri kuelekea kwenye robo finali na mengine kama hayo.
This is Simba brother, this is next level. Sisi kila siku tunakuwa wa kwanza, na kama unavyofahamu Simba kuna watu ma creativity wengi. Kwa hiyo kuna vitu vingi vipya utakuona unaviona vinakuja, kama hivi tunaenda kwenye Champions League tunakwenda na jezi mpya. Hii inawezekana ikawa kwa mara ya kwanza kwetu, lakini huko mbele kuna watu washafanya hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi tu vitakuja kwetu sisi. Hili ni kitu kikubwa na kitu kizuri, naamini wapenzi wetu wamefurahi hili, lakini kama klabu ilijipanga, sio kwa swala la kushtukiza kwamba tulisema tutakuwa tuna jezi za msimu za ligi, lakini tutakuwa na jezi za msimu wa klabu bingwa. Na usishangae tunaweza kufika mwaka huu tukafika robo finali, ukashangaa tumekuja na jezi ya robo finali ya klabu bingwa. Kwa hiyo hivyo vitu vyote kama ndio maana tunasema sisi Simba brother.
Basi sisi tumejipanga vizuri, maana tuna uhakika wachezaji wetu ni wazuri, kocha wetu mzuri, na sisi tumekuja kuwapa support, tuna lazima tuje tuwape support wachezaji wetu.
Wachezaji gani mmewaona walau kwa mbali? Kwa sababu
Tumemwona Boko, Zimbo Junior, Chama, Kapombe, Ndemla, Manula, wapo wazuri, afu wote wazuri.
Zimbo Junior, Aroni japo kwa shida shida, kwa shida shida, japo kwa shida shida.
Mzima Onyango.
Simba ni timu yetu na sio mara ya kwanza kwenda kuipokea timu Kia. Tulienda tukaipokea timu Kia, ilikuwa inakuja kucheza na nani hapa. Tukaingia wachezaji tumepiga nao paka picha kabisa, hakukuwa na vurugu yoyote. Lakini nashangaa leo tumepoteza muda wetu, tumetoka hapa usiku, tumeenda tumeifuata timu yetu kwa mapenzi makubwa, tumekuja nayo tumefika hotelini, tunazuiwa na sio kawaida. Sio mara ya kwanza tunawaleta hotelini hii hapa, na hatujazuiwa mara ya kwanza chochote. Leo nashangaa wanazuia paka waandishi wa habari. Tunashindwa kuelewa tatizo ni nini. Tunashindwa kuelewa tatizo ni nini.
Huu ni mchezo mwingine ambao Simba wanapambana kuweza kuangalia namna ya kuongeza alama kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambako wako nafasi ya tatu wakiwa na alama 20. Mchezo unachezwa siku ya Jumamosi ambako Coastal Union wanawalika Simba. Simba ataibuka na ushindi. Ni subiri kuweza kuona ripoti zote za kile ambacho kitakuwa kinaendelea, maandalizi, mazoezi na mengine mbalimbali utakuwa unayapata kupitia hapa Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novati.